Sawa, sasa tuanze kwa kuangalia ni sababu gani ambazo zinaweza zikapelekea hii kitu kutokea. Alafu tukishaziangalia hizo sababu, tuangalie na market mifano ile ulionitumia,
Ndio.
tuone katika hizi sababu ni ipi ipo na ipi haipo na iliyopo inasema nini. Nafikiri tukifanya hivyo ndo itakuwa tumejibu vizuri swali. Sasa
Ya kweli.
ni kweli price sometimes huwa inaweza ikakupa good kabisa change of character, shift nzuri kabisa na inside formation, lakini price ikaja ikakuvunja kama hivi, au pengine inaweza ikaja ikareact ikaenda labda kidogo, afu ikaja ikakuvunja kabisa. Hii huwa inatokea, lakini sababu kuu nadhani zipo katika masuala mazima ya market structure, ambapo tukizungumzia masuala mazima ile ya liquidity consumption na masuala kama hayo. Sasa tuangalie sababu ambazo zinaweza zikatokea. Kwanza kabisa, sababu zinaweza zikawa nyingi za kwenye analysis process. Unaweza ukawa umeiona area of liquidity kama hivyo, lakini kumbe ni sahihi ulivyofanya na ni sahihi kabisa na jinsi tulivyofundishwa na nini na nini, lakini ukawa umekosea katika kuangalia tunasema nini? Tunasema ile directional bias pale unakuwa unakuwa kuna mahali umekosea. Kwa hiyo kuna wakati sababu huwa ni analysis zetu huwa tunakosea analysis, sawa.
Sawa sawa.
Hii tunakuwa tunakosea katika kuanalyze. Kwa mfano, unaweza ukawa hiyo chart umeiona labda kwenye 1 hour, si ndio? Sasa kumbe 1 hour inakupa kigezo vizuri kabisa, lakini kumbe the higher time frame, labda daily au weekly, perspective ya wiki nzima au ya siku nzima imeshakwambia kwamba price inatakiwa ifike mahali fulani. Kwa hiyo fanya lolote huku kwenye lower time frame, inatakiwa hizi lower time frame ziheshimu ama ziobey taarifa za kwenye higher time frame. Kwa hiyo siku zote lazima tuangalie kwamba higher time frame imetuambia kitu gani na ndicho tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo kwenye analysis pale ni muhimu sana kuangalia opportunity ambazo zinaendana na higher time frame. Hilo ni jambo la kwanza hilo kwenye analysis.
Sawa sawa.
Lakini jambo la pili, tunakosea katika inalingana na hii, lakini tunakosea katika hapo hapo kwenye market structure, tunakosea katika kuna vitu kama vile candlestick anatomy, yani kuna vitu ambavyo hapa ukivielewa tena hasa hii kwenye higher time frame, kwa sababu ili kujua direction ya the market lazima pia uinclude candlestick anatomy, zile theory zake na nini. Kwa sasa hapa pia kuna vitu ambavyo natakiwa kutuvikave leo hapa ili tujue kwamba tuweze kuepuka matatizo kama hayo.
Ndio.
Lakini jambo jingine ambalo wengi huwa hatulifuatilii sana ni masuala mazima ya fundamentals. Kama unatumia pair zile ambazo zina deal na mambo haya kama fundamentals. Lakini kama unatumia masuala ya daily na nini na nini, yale zile synthetic indices zile, kwa sababu zile hazina news, hapa hii sababu inakuwa haina mashiko kwenye hizo.
Mm. Yeah. Mm. Sawa sawa.
Lakini sababu ya mwisho sasa, ambayo hii pia tutaigusia kidogo, huwa tunaita major key levels, au mtu mwingine anaweza kaita major key zones.
Mm.
Sasa hizi ni area ambazo market huwa ina react, sawa? Ni areas za major support and resistance.
Ndio.
Sasa hizi ni areas ambazo market ikireact, namna inavyo react inaweza ikakuonesha kwamba market inatakiwa iende sehemu fulani. Na moja ya sifa kubwa ya major key levels, hizi zone ukisha zimark hivi, zone ya kwanza ikisha kuwa reacted, maana yake ni lazima price itoke kwenye hiyo zone hiyo iliyopo iende kwenye zone nyingine, either hii ya juu ama either ya chini.
Mm.
Kwa maana yake hata kama utapatikana na kutapatikana entry ambayo itaenda tofauti na jinsi ilivyo react, unatakiwa kwanza uone kuheshimu zile major key zones, kwa sababu price ikikwambia kwamba imetoka kwenye hii zone inatakiwa ifike kwenye zone fulani, alafu wewe ukapata labda say tunaenda kwenye zone E, ni zone A, B, C.
Mm.
Kama price imereact hapa inataka kwenda kwenye zone A, alafu wewe ukapata entry za kwenda kwenye zone C, inatakiwa kwanza usubiri ili price kutengenezea mazingira mengine ambayo itakuwezesha wewe kwenda kwenye zone.
Mm.
Yaani lazima uangalie jinsi ilivyo react na inakuonesha inatakiwa ifike kwenye zone gani. Kwa hizi ni mojawapo ya sababu ambazo mimi wakati unanitumia yale maswali
Okay. Mm.
nikajaribu kudadavua, nikaona okay, inawezekana kuna shida mahali na hii shida inaweza ikatatuliwa kwa haya mambo. Sasa basi tuanze kuzidadavua moja baada ya nyingine. Sasa tukianza na upande kabisa wa analysis, ni lazima tuwe makini katika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa nisema kuna vipindi vyangu fulani nilipost hata YouTube, nikasema kwamba kila trader anatakiwa awe na time frame zisizopungua tatu katika analysis, na katika hizo time frame lazima time frame ya kwanza iwe ni higher time frame. Na hapa tunapozungumza higher time frame, yani hapa ndo waga tunachanganya kitu kimoja. Tunapozungumza higher time frame, kiuhalisia higher time frame ni kuanzia daily.
Sawa sawa.
Yani ukianzia 4 hour, hizi zote ni lower time frame, lakini hizi 4 hour inaweza ikawa ni higher time frame kama wewe una scalp. Lakini pia kwenye kuscalp ni lazima pia uwe unajua perspective, yani tunaita mwenendo wa daily time frame, kwa sababu daily time frame ina act kama portal fulani ya kukuconnect wewe na zile time frame kubwa zaidi na time frame ndogo zaidi.
Mm.
Hii daily hii.
Mm.
Kwa daily ni muhimu sana. Kwa hiyo unatakiwa kujua haya time frame hapa ni kuanzia daily, weekly na monthly huko na kuendelea kama utapenda. Kwa hiyo sasa haya time frame hizi tunatumia kufanya kitu gani? Kwanza kabisa tunatumia kutafuta ile directional bias, si ndio? Tujue kwamba price inatoka hapa inaenda hapa, ama tutapata movement ya aina gani kwa siku inayofuata au kwa wiki inayofuata ama kwa mwezi unaofuata. Maana yake ni nini sasa? Maana yake kama unajua kwamba daily kesho itaenda kusell, maana yake hata kama nitapata entry za kubuy siku hiyo, ninatakiwa niwe nazo makini.
Either niingie kwa confirmation ama nisiingie kabisa. Hilo ni jambo la kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo higher time frame ni muhimu katika kuangalia hivyo vitu, bias, direction, lakini pia tunaangaliaga vitu kama tunaita momentum, wengine wanaweza kaita nini hapa, pia tunaweza tukaita volume tuseme, na masuala mengine kama structure pia, kwa sababu lazima ujue haya time frame structure ni ina nguvu zaidi kuliko ukiangalia candle to candle tu peke yake. Kwa hiyo vitu vingi hapo utakuwa unaangalia, lakini dhima kuu ya kwenye higher time frame ni kujua the bias, direction ya soko kwa siku inayofuata, kwa wiki inayofuata, kwa mwezi unaofuata. Sasa basi, ukishajua direction, ni lazima hiyo information uliyoipata uende ukaiconfirm. Kwa hiyo lazima uwe na time frame inayofuata ambayo itafanya kitendo cha confirmation. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kama umeanza na weekly time frame, maanake utaenda kwenye time frame nyingine kwenda kuconfirm zile taarifa, kama ni 4 hour, kama ni daily yenyewe. Kwa hiyo utaenda kuconfirm hizo taarifa ulizozipata. Je, ni kweli tunaenda eh? Kwa sababu kwa nini tunafanya confirmation na tumeshajua direction? Mtu kama umeshajua kama price itasell, unaendaje tena kuconfirm? Sababu ni moja, kama unatumia zile pairs ambazo zinakuwa affected pia na mambo ya fundamental news, ni lazima pia uconfirm, kwa sababu unaweza ukapata entry, unaweza ukaambiwa kwamba next day tuna sell, lakini ikatokea news hiyo ikabadilisha uelekeo wa soko.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo lazima ufanye confirmation. Confirmation inakupa sasa uhalisia kwamba okay, ile taarifa tuliyoipata ni ya uhakika na tunaenda sasa. Time frame ya tatu ndio entries sasa, ambazo wewe utaangalia entry unaingia katika time frame gani, na hapa kuna entry unaweza ukaongeza time frame nyingine ambayo ndio tunaita time frame ya kulifanya refinement. Ndio maana tunakuwa kone nini ile kone time frame coordination, unakuta kuna time frame nne. Unakuta mtu unaenda monthly tena daily, unaenda 4 1 hour then 15 minutes, unakuwa tuna time frame nne. Kwa hii ya nne ni kama kufanya refinement, lakini kwa proper kabisa mtu lazima uwe na time frame tatu kabla hujaingia entry yoyote. Sasa kwenye analysis hapa, kama vile mtu unakuwa umepata ile shift nzuri kabisa, kwamba price imekutengenezea shift nzuri na iko sahihi kabisa, ina vigezo vyote, umeangalia FTA, umeangalia nini, kila kitu. Lakini kama higher time frame imekwambia baba, hapa tunatakiwa kusell, ni lazima tu price itasell.
Kwa lazima tu respect haya.
Ehe, lazima tu respect higher time frame. Lakini sasa hapa kwenye candlestick anatomy hapa pia niweke tu masuala mazima ya market structure hapa. Kuna kitu nitakiongezea hapa. Sasa yani lazima ujue higher time frame ndio iwe mwongozo wako. Yani hata kama siku nzima hiyo umeambiwa next day tunatakiwa tusell, alafu siku nzima hauoni entry za kusell, achana nayo, tukaa pembeni, Mungu mwenyewe atakusaidia.
Yeah, kweli. Yeah, kabisa.
Lakini higher time frame ndiyo mwongozo wetu, lazima tuwe makini nayo. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kwenye analysis hapa, lazima uzingatie hivi vitu vitatu, uwe na time frame tatu, na higher time frame ndio ikuongoze. Na higher time frame tumeshasema kwamba higher time frame ni kuanzia daily, zile 4 hours, sijui 1 hour, hizo zote sio higher time frame.
Sawa. Sasa sababu ya pili ambayo tunaizungumzia tena katika haya maswala hapa ni kuhusu maswala mazima ya market structure. Na pale kwenye market structure kuna vitu viwili hapa ambavyo nataka tuviangalie. Vitu viwili tena, hii naweza nikakupa mfano mzuri tu wa gold. Wiki hii iliyoisha hapa ilitokea issue kama hiyo hiyo uliyokuwa umeisema. Sasa kwenye market structure kuna theory mbalimbali ikiwemo candlestick anatomy, ikiwemo mambo ya market phases, ikiwemo mambo ya nini. Sasa hapa mi nataka nikazie vitu viwili. Kwanza kabisa maswala ya market phases. Tumesema kwamba market huwa ina phase tatu. Kuna ile phase ya continuation, kuna ile phase ya counter, si ndio? Ama correction, lakini pia kuna phase ya impulse ambayo hii inakuwa inafanya change of character. Sasa characteristics zake, continuation ni ile movement ambayo inafanya break of structure. Kwa hiyo ile inayotengeneza break of structure BOS, hii movement hapa ndio tunaita continuation. Lakini counter ni ile movement ambayo inaingia ndani ya areas of liquidity. Kwa hiyo ile ndio tunaita counter ama correction ama retracement, wengine wanaweza kasema hivyo. Lakini impulse ni ile movement ambayo inabadilisha trendi. Kwa hiyo movement yoyote ambayo inafanya change of character ndio tunaita impulse, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa basi, kwa nini nasema hivi vitu na kwa nini nakugusia hivi vitu? Huwa tunakosea kitu kimoja. Sawa, tunaweza tukapata analysis nzuri kabisa, lakini tunakosea kuangalia ni phase gani upo. Yaani unapofungua tu chart yako lazima uangalie baada ya analysis zako zote unatakiwa kuangalia, je, upo katika phase gani? Na ukishajua hiyo phase uliopo, unatakiwa kujiuliza tena swali hili kwamba je, phase niliyopo imeshaisha ama bado haijaisha? Maana yake kama imeisha, unatakiwa kutafuta entries za phase inayofuata. Kama haijaisha, maana yake unatakiwa kutafuta entries za kwenda kuikamilisha hiyo phase. Sijui tuko pamoja?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Unaweza ukakuta tupo kwenye continuation kama hivi, sawa? Lakini sasa ukakuta labda price imekutengenezea labda change of character hivi na inside formation kama hivi, lakini hii information kwenye higher time frame unakuta ni price imefanya tu hivi, na hii phase ni ya continuation, labda tayari imeshaisha. Maana yake ni kwamba unatakiwa kuingia kwenye counter. Kwa hiyo kwenye lower time frame, hata kama ukiona change of character ya kubuy kwenye hii situation kama hii, ni lazima uiweke pembeni kwanza, kwa sababu kama umeshaambiwa kwenye higher time frame sasa hivi tunaingia kwenye counter phase, ni lazima uanze kutafuta entry za kwenda kwenye hiyo phase ya kukamilisha hiyo phase. Ehe. Kwa hiyo ni lazima uangalie na hapa nataka tu niweke wazi kwamba hizi phase pia ni lazima tuziangalie katika mfumo wa higher time frame. Na hapa nimeshasema kwamba higher time frame ni kuanzia daily na kuendelea. Kwa hiyo kama daily imeshakwambia kwamba continuation imeisha, inatakiwa sasa tuingie counter, maana yake ni lazima upate entry za kusell kama hapa. Lakini hata kama utapata entry ya kubuy kwenye lower time frame, labda ni 4 hour, labda ni 1 hour, 15, jua kabisa hizo ni entry ambazo zitaenda kwa muda mfupi ama zisitumike kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo either uingie kwa mfumo wa confirmation entry, ama usiingie kabisa, usubiri price kutengenezea mfumo mwingine. Kwa hiyo market phases ni jambo la muhimu sana. Hapa nitatoa mfano mmoja kwenye gold ambao pia umetokea wiki hii. Kwa phases ni muhimu, hilo ni jambo la kwanza kwenye market structure. Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja.
Ehe. Sasa basi, hapo hapo kwenye phases tuna jambo jingine tena kwenye market structure hapo kuna jambo jingine ambalo mimi napendaga sana kulitumia kwa sababu mimi tangu nimeielewa vizuri hii candlestick anatomy, kiukweli kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwenye candlestick anatomy kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuvielewa. Kwanza kabisa, candlestick huwa zinatengeneza levels. Sawa.
Yep.
Pili, candlestick unatakiwa kuangalia katika theory yake ya break, yani candlesticks breaks zile, ujue candle ikibreak candle iliyopita kwa design hii, kama ni body to body, kama ni sijui wick to wick, kama ni wick to body, unatakiwa kujua kwamba baada ya hiyo break ni nini kinachofuata. Yani kila break unayoiona hata kwenye in terms of structure, price inavyofanya hivi break huwa inatoa taarifa pia kwamba je, ni tutafanya continuation ama tuta retrace. Yani lazima itakwambia. Na pia ni kuna ile somo nilifundisha hata YouTube linaitwa Nature of Break. Sawa? Nature of break, kuna nature tatu za break. Kuna ile tunaita sudden break, Kuna ile tunaita formation break, lakini pia tuna ile tunaita sweep. Kwa haraka haraka hapa nikuelezee kwamba sudden break ni pale price inapovunja kwa huge momentum, yaani unakuta hapa ni candle tu za kubuy tu zimejipanga pa pa pa, pa, au unakuta ni candle moja tu ya jeje imevunja pap, unaona hiyo tunaita a sudden break. Na mara nyingi ikitokea sudden break, price huwa haiingii ndani zaidi, manake huwa inaishia katika area ya break. Kwa hiyo unatakiwa kutafuta entries ambazo zipo karibu na ile breakout point. Wewe fanya utafiti, utakuta kwamba ikitokea sudden break unakuta price mara nyingi inaishia tu hapa juu inaondoka.
Sawa sawa.
Ni mara chache sana price kuingia ndani hivi.
Ya, hiyo kweli, hiyo kweli.
Ehe. Lakini ukikuta formation break, formation break ni pale price inakuwa inavunja huku imeacha formation ndani kama hivi. Kwa hiyo mara nyingi ikitokea hii price ndo unakuta ina consume liquidity zote ndani ndo inaenda. Lakini sweep break ni ile ambayo price inavunja kwa wick tu.
Sawa.
Yaani hapa inafanyika kile inaitwa wick to wick breakout. Na hii ikitokea price hapa lazima ifanye kitu kimoja, either ifanye retracement ama ifanye reversal. Kwa mara nyingi unakuta price inaweza inaenda kabisa chini kuvunja hapa chini, ama inaweza ika test tu afu ikaingia ndani kidogo afu ndo baadaye ikaja ikavunja. Kwa hiyo hizo ni nature.
Hiyo ndio hiyo kwenye liquidity consumption.
Ehe. Sasa hizi ni nature of break ambazo pia mtu unatakiwa kuziangalia kila structure ambao unakuwa umeitrade. Unatakiwa kujua, je, hapa natakiwa ni consider eneo la ndani zaidi au eneo la juu ama nitafute entry za kwenda kuvunja ile chini. Kwa hiyo inakusaidia pia katika analysis. Kwa hiyo sasa hata pia kuna candlestick huku lazima tuangalie break. Break ile imetokeaje? Je, candle iliyopita imevunjwa kwa wick ama imevunjwa kwa body? Lakini jambo la tatu hapa hapo kwenye candlesticks ni nimesahau.
Sijui niiwekeje hii. Ni kwamba yani kila candle, sijui nisemeje hapa, nizungumzie katika upande gani hapa? Nizungumzie katika hapa ndo Kiswahili kinapokujaga kuleta utata hapa.
Wewe ongeza Kiingereza.
Yaani kila candle, sawa, huwa ina zone yake, sawa. Sasa hapa tunachokiangalia ni tuseme tu closure. Closure. Ukiachana na break, achana na break, tunaangalia candle closure, sawa. Candle closure yenyewe pia inaweza ikakupa taarifa, kwa sababu unaweza kukutana na scenario kama hii, sawa. Price imekupa sell, sell, sell kama hivi, lakini ikatokea hapa tunazungumzia higher time frame, yaani candlestick anatomy hapa tunazungumzia higher time frame, kwa sababu kwenye higher time frame sisi ndo kwenye lower time frame ndo tutapata structure za sisi ku trade, si ndio? Kwa hiyo hapa tunazungumzia kwa in terms of higher time frame.
Ndio.
Sasa alafu inatokea imekuja buy kama hivi, sawa. Pia lazima uangalie closure, na hii pia huwaga inafanana sana na levels kama hivi. Kwa hiyo lazima uangalie candle closure kwa sababu kama candle imefunga 50% ya candle iliyopita, manake hii imetengenezwa ni strong level. Hapa kwenye level tunazungumzia level mbili ya support na resistance, na hizi levels kwenye candlestick anatomy huwa zinatengenezwa pale candle mbili ya bullish na bearish zinapokutana. Kwa mfano level of support, support tunajua ni ipo chini huku, maana yake lazima tuone candle ya kusell, sawa, na candle ya kubuy zikiwa pamoja hivi, tunaona kwamba price imetengeneza a level. Sasa ili iwe strong level, tunaangalia closure. Closure kwa maana ya kwamba ile candle ya pili iwe imeclose at least 50% au zaidi ya candle iliyopita. Maanake hapa ikifanya hichi kitu tunajua kabisa ile level ilikuwa imetengenezwa chini hapa ni strong. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kwenye chati kama hivi ikitengenezwa hichi kitu, alafu unakuta labda price ilitengenezaga inatengeneza labda huku candle hivi zilikuja zika close hivyo, candle hivyo zika close, alafu ndo hapa chini ikatengenezwa hivi. Sasa unaweza ukakuta hapa kwenye higher time frame iko hivi, lakini kwenye lower time frame unaweza ukakuta hichi kitu kama hivi, si ndio?
Eh.
Sasa unaweza ukakuta ni change of character kabisa kabisa kabisa, lakini kumbe ile level ambayo ndo hii hapa ilivyokuwa created haiko strong ku hold price kwenda juu. Sijui kama nimeeleweka vizuri.
Yeah.
Yaani hivi kwenye candlesticks hapa tunakutana na hichi kitu hapa, kitu kama hichi. Ngoja nifute hizi prices, candle zimeshuka zimeshuka zimeshuka, afu ndo zikatengeneza hichi kitu chini hapa, lakini hichi kitu chini kinakuwa kwenye lower time frame kinakuwa kinatafsirika kama hivi.
Eh.
Sasa wewe huko kwenye lower time frame unaona kabisa ni change of character, mzigo kabisa huko sahihi, na umeweka labda entry yako na formation kama hivi, lakini ukiangalia higher time frame ambayo ndio imetengeneza hiyo level, unakuta hii candle kwenye hii level ni sio strong, labda imefunga hapa chini, yani below 50%. Maana yake ni nini sasa? Maana yake hii level iliyokuwa ime created ambayo ndio hii liquidity engineering hapa sio sahihi, yani haiko na nguvu kuipeleka soko juu.
Manake price itakuwa imereact kwenye hizo overlapping hapo, alafu iendelee. Ndio unakutana sasa kwenye higher time frame, unakuta candle moja tu ya kubuy, alafu tena price ina sell. Sijui umeshanielewa hii point yangu hapa.
Hapo nimekusoma mzee.
Kwa hiyo sasa ni lazima kwenye higher time frame uangalie vitu viwili. Kwanza kabisa uangalie kwenye market phases, market inavyosema, lakini pia uangalie in terms of candlesticks zenyewe. Je, katika wakati huo uliopo current market inasema nini? Kwa sababu unaweza ukapata structure nzuri kabisa, lakini kwenye higher time frame nakwambia usell, afu wewe unapata huku kubuy, unafanyaje sasa? Ndio pale unakutana sasa na price imereact tu kwenye areas kama hizi, afu inakupiga chini. Kwa hiyo hiyo ni katika masuala ya candlestick na masuala mazima ya market structure. Nafikiri umepata point hapo.
Yeah, hapo
Mzigo ni mwingi, yani mambo ni mengi ya kuyafuatilia. Yani hapa inabidi uwe tu yani mtu wa kufuatilia tu yani, kwa sababu
kabisa.
vinginevyo yani unaweza ukafuatilia hichi ukasahau hichi ukajikuta tu ah. Ndio maana inabidi tu uwe mtu una kama umetengeneza ka checklist fulani hivi
Yeah, kweli.
kama rubani yani inabidi uwe na kama rubani tuna checklist yako, unakuwa una tiki kwamba hii ipo, una tiki, hii ipo, una tiki. Lakini masuala mengine kama ya fundamental ambayo hayo nimeshasema, price, yani news zile fundamental data huwa zinabadilisha sana mwelekeo, na mara nyingi hichi kitu natakiwa kukielewa kwenye analysis, hasa kwenye pair hizi ambazo zinakuwa affected na news. Mara nyingi sisi tuna deal sana na technical, lakini nikwambie tu kwamba masoko yetu haya ni 60% fundamental, 40% technical. Kwa sisi tunadili na 40%, tunasahau 60% ambayo ndio ina ukubwa zaidi.
Yeah.
Yaani kama Donald Trump amesimama hapo na akasema kwamba dola imefanya hivi, yaani hata kama upate entry ya kufanyeje, mzigo utalala tu.
Lazima ukupindue.
Lakini jambo la mwisho ambalo nataka tuligusia hapa kabla hatujaingia kwenye chart ni masuala mazima ya major key zones. Sasa hizi ni zones ambazo pia kwenye higher time frame unazipata. Sasa maana yake hii ni kukutafsiria wewe kwamba price inatoka kwenye point fulani kwenda kwenye point fulani. Kwa hiyo lazima uzielewe ili ujue kwamba market ikireact kwenye zone fulani na ikatoa reaction ya aina fulani, maana yake inatakiwa sasa nitafute entry za aina fulani kwenda kuitafuta zoni inayofuata.
Fulani.
Kwa hata kama umepata entry labda let's say unaweza kupata kile kitu ambacho umekizungumzia pale, price imefanya hivi, lakini kumbe unakuta hii ni zoni na jinsi ilivyo price ilivyofika kwenye hii zoni ilivyo react inakuonyesha kabisa kwamba tunatakiwa twende kwenye zoni nyingine huku chini, lakini hapa tuna katikati tunakuwa tumepata entry nzuri kabisa ya kubuy, tunakutana sasa na mzagamuo kama huu hapa. Kwa hiyo haya mambo kuyatafsiri inahitaji kidogo
Unazagabua. Utulivu.
utulivu wa akili, kwa sababu ndio maana mimi sasa hivi bwana na trade na pair chache sana, tena mara nyingi huwa na trade gold, sababu haya mambo yote kuyafuatilia kwenye mapair mengi ni mziki sana.
Hicho cha muhimu. Lazima kikulambe.
Yani du, yani ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima mtu uwe umejipanga kweli kweli.
Na nasikia gold sasa hivi haieleweki mzee, inabadilisha badilisha structure kila muda.
Gold sasa hivi inaenda kwenye yani inaingia kwenye Recession kama hivi ambapo tuna target hizi nanili za chini, lakini jinsi inavyo react hapa na jinsi news zinapotoka ndio inatupa kashikashi kidogo. Lakini ukiona hapa, unaona hii ni weekly time frame, jinsi ilivyo nanili hapa, maana yake tuna expect wengine wataalamu wengine huko wanatuambia next week tutabuy, lakini wengine wanasema tuna sell, na wanaosema tuna sell wanakuwa wana sababu nyingi, kwa sababu kwanza price unaona kama hivi imeshindwa kuvunja hii area hapa, lakini pia ukienda kwenye daily unakutana na a change of character hii hapa, na pia prices zimeacha inside formation kama hivi, unaona. Kwa hiyo ni sababu ambazo zinakuwa zinakinzana. Kwa hiyo maana yake price inakuwa imeingia humu, either tutapata more sales next week. Sasa basi, kuna jambo hapa, kuna entry moja hivi nataka niitolee mfano. Sijui kama sikumbuki ni wiki hii, lakini sikumbuki ni ilikuwa ni siku gani ambayo ilikuwa imetengeneza hivyo hivyo change of character nzuri kabisa, lakini price ilivyoipiga babu, yani hata kama hey, price ilivyoipiga ilikuwa ni hatari. Ehe, hii hapa tena yenyewe ilikuwa sio change of character actually, ilikuwa ni break of structure. Unaona hii? Hii ilikuwa kwenye 15 minutes. Unaona hii ni structure nzuri kabisa na price imeacha formation ndani unyama kabisa yani. Na ulikuwa hata ukienda kuangalia FTA sijui nini, hadi yani unaweza kaenda hadi time frame hata tatu, unakutana na mzigo uko fresh kabisa yani hauna mbambamba. Lakini sasa ilikuwa ukienda kwenye daily time frame unakutana na nini hapo? Hii ni Unaona eh?
Kweli. Ilivunja fu na wiki.
Ehe, unaona mzigo huo? Kwa hiyo obviously hapo hata kama umepata entry ya kusell baba, ni lazima tu price ikuchambe. Yaani utasukutuliwa tu. Kwa hiyo kumbe sasa haya time frame zina nguvu zaidi kuliko lower time frame. Yaani huku chini huku tunaona price iko unyama kabisa, yani mbona price iko vizuri, na mtu unaweza ukakuta kalifine kabisa. Ndani tuna formation hizi hapo, na of course price ilikuja ikareact fresh kabisa, ikatoa kama pips kadhaa hapo, ila mzigo ulivyoshuka baba, hey, ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba hapa mtu ulitakiwa kutafuta entry za kusell badala za kubuy.
Kubuy.
Kwa hizi areas ambazo zinakuonesha wewe kubuy, maana yake price zinaweza zikafanya tu reaction kidogo basi. Unaona? Lakini hapa hapa kuna hii entry ilikuwa ukienda pia kwenye time frame ya hii si ni daily au si ni weekly, ambapo tukimark zile major key levels, sawa. Sijui tutumie key levels za daily ili tusiende mbali sana. Tukimark key levels za daily, hii ndo candle ambayo ndo ilishuka sasa kama upepo. Sasa tukimark hizi levels za daily ambazo zimepita, tuna mark ile high yake. Ngoja niweke rangi tofauti hapa, tuweke nyeusi. Tukimark hizi levels tuna mark high, yani candle yote kuanzia high, closure, ile opening na low. Alafu mara nyingi mimi napenda nikishamark, kama nikitumia daily au weekly, maana kama nikitumia weekly nitazirefine pia kwenye daily, Kama nikitumia daily nitazirefine pia kwenye 4 hour. Kwa hiyo huwa nafanya hicho kitu. Kwa hiyo na mark level za candle iliyopita, alafu naangalia pia levels za karibu. Kwa mfano candle iliyopita huku chini, pia hii ni level, pia hii ni level hapa, na pia price inapokutana, kwa mfano opening price na closing price zinapokutana kama hivi, pia hapo inakuwa imetengeneza zone. Kwa ili sasa niweke tu hivi, ili sasa kuzirefine hizo level, unaweza ukaenda kwenye 4 hour ukaangalia maeneo ambayo price imetouch sana, eneo ambayo price imetengeneza zone ambayo ni strong.
Ndio.
Ya tuone hapo nini tena? Okay. Kwa hiyo unaona hapa tukirefine level, tunaona hapa price ilikuwa imetouch touch sana. Tunaona hii zone pia, hii ni zone pia. Kwa hiyo hivi ndo namna tunavyozirefine. Naona hii pia ilikuwa ambayo ni ile zone ya closure. Naona eh? Pia tunaweza tukaweka hii chini yake hapa. Hizo zote ni zone ambazo price imefanya reaction. Sasa tukirudi sasa kwenye 15 minutes ambao sasa ndo ile tuliiona, tunakuta kwamba sawa, tulipata hii nanilii break hapa, si ndio? Lakini sasa angalia hii structure hapa, sawa, ambayo ndio tutazamia sisi kubuy. Angalia jinsi price ilivyokuwa inakuja kwenye zile zone na jinsi inavyo close.
Yeah.
Nimeweka huu mstari sawa, ili kutofautisha ile siku ambayo ndo price ilikuja ika react tena ndo ikashuka.
Sawa sawa.
Sasa angalia jinsi ilivyokuwa ina react. Inakuja kwanza kwa huge momentum, alafu ina close kabisa kwa body. Umeona eh?
Yeah.
Manake haikufanya hata ile tuseme ku react tu kwa wick. Hapana, ilikuwa inakuja ina close kwa body kabisa, pu pu pu. Kwa hiyo hapo lazima ujitune na wewe uone kabisa kwamba hapa price inatakiwa kwenda kwenye major key zone nyingine huku chini. Kwa kulikuwa na sababu, sababu ni nyingi, yani sababu ni nyingi, lakini moja ambayo mimi napendaga sana sana kuitumia ni ile ambayo natumia candlestick anatomy kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni
Ah, hizi major level nimezikubali mwanangu. Hizi major level nishaonaga TikTok. Kuna jamaa sema amejitoa sasa hivi. Wanazichora naye kwenye time frame. Basi ukija ukishuka nazo mzezi unaona mule mule.
Yani acha kabisa. Kama utapata nafasi sawa. Kuna mshikaji mmoja niliwahi pia kuchat naye kidogo kwenye TikTok pale pale. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Algo TZ.
Ndio huyo nakwambia amejitoa sasa hivi.
Huyo jamaa mkali sana wa hizi kazi za major keys.
Oa, ni hadi nilimDM nikamwambia mwanangu hilo pindi mimi unavoligusia gusia video vyako vya dakika 2 mimi nataka unifue. Akaniambia mwanangu tafuta kama 150 hivi unicheki. Umeona? Nikamwambia fresh mwanangu zaidi.
Yeah.
Sasa hivi naona kajitoa TikTok. Nimeona nimeingia nimeona imeandika tu user sijui nini kafuta kila kitu.
Ah. Yeah, lakini mzee ile sema ana YouTube channel yake pia, kwenye YouTube pia unaweza ukafuatilia mapindi yake. Kwa hiyo ni mnyama mkali sana kwenye hizi kazi, lakini mzee wangu hizi major key levels pia ni nzuri sana kuziangalia kwa sababu price inavyo react kwenye hizo levels ni muhimu pia kuzizingatia. Tunaona kwa mfano kama hapa price ilivyo react kwa nanili kwa wick, tunaona price ikafanya retracement.
Kwa hiyo hizo level zinaweza zikatumika kama kuconfirm entry yako kama ukawa umenani umeanalyze vizuri.
Ehe, sahihi kabisa, sahihi kabisa. Kwa hivyo Hivyo ndio unyama unavyokuwa. Ehe, alafu
Sasa unaona hicho kitu kilichotokea hapo kwenye nani, kwenye hii gold 15 minute ulichokuwa unakielezea. Sasa hicho kitu ndio ile screenshot nilikutumia imetokea kwenye VIX 75S 15 minute hivyo hivyo.
Aha, ngoja tuitazame hapa. Kwa sasa kwa kuitazama tunaona price ilikuwa kwanza imereact kwenye hii structure huku nyuma hapa, ilikuwa imeenda vizuri kabisa na ikatoa change of character hapo, lakini price ndio hivyo kurudi kwa aha. Sasa kitu kingine bwana, sahau sana kukosea. Mara nyingi hichi kitu nimekiona hata wiki iliyopita kwenye nilikuwa na live trading bwana kwenye YouTube. Nikawa na trade na washikaji kwenye YouTube bwana live. Sasa kuna kitu kimoja kilitokea kilinifurahisha sana kilivyo react, na mara nyingi nimekiona na siku ile tulikitumia vizuri sana. Unakuta vitu kama hivi, price ikiwa imekupa area fulani ya kubuy, let's say kama hivi, alafu price ilikuwa imeacha labda area fulani kama hivi huku nyuma, price ikireact kwanza hapa kabla ya kureact humu, mara nyingi price unakuta ndo hivyo inakupiga chini. Inaweza ikaja ikafanya ile deviation au ikaenda ikaja ikafanya kwenda chini kabisa. Kwa hiyo huwa hicho kitu pia kinatokea. Unajua kwa nini nimekuonesha hicho kitu? Kwa sababu unaona hii kitu hapa, price ilikuja kwenye hii level huku kureact kabla ya kuingia kwenye hii zone ya hapa. Kwa maanake kama ingeingia hapa kwanza ndo tungepata momentum ya kuja huku, lakini kama imeingia huku juu kwanza, manake ndo hivyo. Ila hichi kitu ni mara chache sana, japo na chenyewe huwa kina function. Sasa hebu ngoja tuangalie kwa vile vitu tulivyojifunza. Tuanze kwanza kuangalia daily time frame imetuonesha nini. Haya time frame imetuonesha kitu gani? Kwenye daily time frame. Hivi kwa nini kwenye daily view ukiwa kwenye website huku time frame zinaishia 24 hours, lakini ukiwa kwenye MT5 au MT4 unapata hadi ya weekly, ya monthly?
Nashindwa kuelewa yani.
Anazingua sana Deriv.
Yaani hawajajipanga hawa jamaa mpaka wanaboa.
Sawa, sasa mpaka hapa tunaiona sababu ya kwa nini price ilisell. Sababu ni kwamba candle closure in terms of structure huku nyuma, naiona eh?
Sawa.
Hii structure huku nyuma, ngoja niweke hivi ili tutofautishe. Tunaona hii structure huku nyuma,
Eh,
price ilivyokuja hapa haiku close kwa body. Maana yake ni nini sasa?
sawa.
Maana yake price inatakiwa itoke hapo ikakusanye more liquidities ili kuvunja ama yani hapa inachotuashiria hapa ni nini? Inachotuashiria kwamba price inatakiwa ifanye reversal ama retracement. Kwa either price itapata momentum ya kwenda juu zaidi ama itavunja kabisa hapa chini. Kwa hii ndio mi yani hapa ndo naona kabisa hii ndio ilikuwa main reason ya kwa nini price ikasell. Na unakuja kuona kwenye 15 minutes hapa unakuja kuona, unaona eh?
Kabla hata ile siku kufunguka ndio price ili react huko. Hii siku hapa ilivyofunguka, unaona price baada ya kututengenezea hiyo structure ikazidi kuobey ile information ya higher time frame.
Eh.
Kwa hiyo ni main reason tayari tumepewa. Sijui umeipata vizuri.
Eh, hapo nimeipata.
Kwa hiyo yani higher time frame mwanangu ni kitu ambacho ndo mchawi yani. Mwalimu wangu Prio anakwambia don't counter the counter trend.
Eh.
Yaani ukijifanya unai counter the counter trend itakuchamba, itakusukutua vizuri kabisa yani. Kwa hiyo ndo unaona price kwenye daily imeshindwa kuvunja ile structure.
Kabisa.
Maana yake hata kama tumepata entry ya kubuy hapa, inabidi either tuingie kwa confirmation ama tuachane nayo kabisa, tutafute entry za kusell.
Sasa.
Lakini hebu tujaribu pia kumark zile key levels za daily, sawa?
Sawa.
Ili tuone price ili react pia kwenye major key levels za daily. Ngoja tutoe, tuiache hii, alafu tuchukue huu mstari tumark hapa, tuchukue huu mstari tumark kwenye high, lakini pia kwa kuwa hii high na hapa ni mbali, tuna mark hii level hapa, tutamaki na hii level ya chini. Kwa kuwa na hii level hapa ilikuwa imereact mara mbili, hizi pia tutaimark kama kuongezea, kwa sababu level ya hii kutoka hapa mpaka hapa ni parefu. Haya, tukirudi sasa kwenye 15 minutes yetu pale, vipi tena? Imeanza kuzingua.
Ah, hiyo na kawaida yao yani Derek. Ah,
Yaani jamaa sijui kwa nini hawaifanyi iwe smooth. Yaani unajua ingekuwaga smooth ingekuwaga raha sana.
ingekuwa raha kweli yani mwanangu, kuna muda mpaka mtu una mind. Una refresh unarudi, ukienda ukipiga uki analyze kidogo imefanya ufala huo, una refresh tena ah,
Alafu sasa tatizo ukirefresh yale madude yote uliyofanya ni kama kazi bure, yanafutika.
yanafutika. Ndio ujinga yani. Yaani mwanangu mimi kuna muda nasikia hasira nasema kuna nitarudi zangu nani currency niachane na huu ufala. Ah,
Ah, hatari sana. Ngoja.
yaani huku bwana uzuri wake ni mmoja tu, hamna news. Kwa hiyo unaweza ukahold tena hata mzigo ukatembea vizuri, hata kama ume lock profit unajua saa hii bwana inaweza ikafika kule juu.
Ya kweli.
Hamna, yani uwazi kuhusu news, unalala fresh. Lakini bwana ukiachana na hicho kitu, ah, huku kuna boa babu.
Wangekifanyia kazi hicho kitu. Kwa nini wanashindwa miaka yote hiyo?
Kwa sababu ni kampuni kubwa tu, yani wanashindwa kweli kutengeneza tu nani yao, kama wamuombe tu hiyo trading view awape chati yao, yani iwe fresh uhakika.
Hey, ndo hapo sasa.
Ndio maana siku hizi kwenye simu kidogo imekuwa rahisi kuna nini kuanalyze.
Sawa, sasa tumeziona hizi key levels ambazo tumezimark hapa. Tulikuwa na hii level ya juu hapa, tukawa na hii level ya chini hapa tukizirefine vizuri, tukaona na hii level ya chini hapa. Lakini daily time frame kwa kuwa tayari imeshatuambia kwamba tunatakiwa tusell, hii hapa inakuja tu kutuonesha mazingira yenyewe. Sasa tunaona kwa mfano price ilivunja ndani, ilivunja nje, price ika react tena ikashuka, ikaja hapa ika react kidogo, ikavunja ndani, ikavunja nje, ikavunja ndani, ikafanya retest zile breakout and retest, price ikaendelea kwenda chini.
Unaona price ikawa inavunja inaenda chini, inavunja inaenda chini mpaka ilivyo lose momentum, ndio unaona price. Unaona hata huku price inavyo react, pap, inaenda kwenye level nyingine, pap, inaenda kwenye level nyingine, hivyo hivyo ndivyo hizi levels huwa zinafanya nyama. Lakini sasa hizi level kwenye huku kwenye volatility huku ni bora huwa unaziangalia kwenye 1 hour, kwa sababu kwenye 15 minutes huku unaweza ukadanganywa sana.
Eh, kweli.
Unaangalia kwenye 1 hour at least, alafu ndo unaenda kutafuta entry zako sasa kwenye 15 minutes huko. Kuna mshikaji mmoja ana group la bure, sijui nishapotezaga link yake. Yeye ana trade volatility hii 75 75 kamili. Nikawa najiuliza huyu mshikaji anapataje entry kila siku, yani anagawa bure tu, na unakuta yuko fresh kabisa, yani yuko precise kabisa. Ah, nilivyokuja kugundua anatumiaga na yeye hii trick ya key levels, kaona ah,
Yaani hiyo ndo njia nyepesi. Yaani yule Algotiz yule, da, sijui kimemkuta nini, sijui ameuliwa kwenye maandamano, hata sielewi. Da, sijui kapotelea wapi yule jamaa.
Ah, I say kwamba kauliwa kwenye maandamano.
Maana sasa hivi usimuona mtu online inabidi ujiulize, huyu jamaa yupo kweli?
Ah, I say umenifurahisha sana du. Inawezekana bwana kwa
Yule pale unaonekana mtu ukipata somo lake vizuri yule. Kwa sababu ile kwenye TikTok ni kama anagusagusa tu. Ile inaonekana ukipata somo lake vizuri unaweza ukaona mwanga sana.
Ya, ni kweli sana, ni kweli kabisa mzee wangu.